Unakumbuka Rayvanny aliwahi kutuambia kwamba mwaka 2023 ni mwaka mzuri kwake kwa sababu atatoa hits nyingi, kolabo nyingi, remix nyingi, alafu alituambia tujiandae kisaikolojia. Unakumbuka aliwahi kusema hivi chui huyu, eh? Haya basi sasa hivi anakuambia mwenzio katumia milioni 70 kwenye kushoot video. Milioni 70 mtu wangu. Yaani Rayvanny anakuambia ametumia pesa hiyo kushoot video kwa sababu kwa siku moja alikuwa anashutia milioni 10. Achana na Rayvanny wewe. Yuko na mtonyo, yuko na pesa, yuko na fuevwa. Wewe unataka kumwambia nini Rayvanny? Huyo ndo chui mwenzio, ana bite anytime akitaka. Yaani ananguruma vile anavyotaka yeye. Akiona okay, sasa mmekaa kimya acha ni ngurume, anatoa ule mlio. Nisije nikatoa mlio wa simba nikadai ni wa chui. Ila anatoa ule mlio wa chui. Na kutoa, I mean, kunguruma kwake ni kutoa kazi. Of course, juzi kati kapata dili la benki moja kubwa sana nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Amepoa. Amepoa, yani Rayvanny amepoa bwana. Sasa hivi anakwambia ana pesa nyingi sana kwa sababu hajasema ana pesa, ila akasema eti kwamba eti ameshutia milioni 70 ujue. Kuna video yake inakuja katumia kama milioni 70 hivi. Hatari. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course, mimi ndo nimekuja kumzungumzia Mnyakyusa hapa kuhusiana na hiyo kazi yake ambayo ameifanya akitumia fedha nyingi sana. Yaani fedha nyingi sana, kwa sababu ukizungumzia hata milioni 1 tunatakiwa tukuzingatie kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho kila mtu anajaribu kupambana, alafu wewe unakuja kutuambia kirahisi tu eti wewe umetumia milioni 70. Wewe lazima tukuzingatie. Lazima tuseme huyu ni mfano wa kuigwa. Sasa wewe ndugu yangu, wewe si ndio ushakula dili tena? Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno yanayosomeka hivi kwenye Insta story yake: nimetumia siku 7 kushoot my next video na kila siku sio chini ya milioni 10 kushoot. Akaweka emoji za kulia na za moto. Alafu akasema it's all about good music and nice videos for my fans. Nasema hujasikia? Wait a minute. Amesema hivi, nimetumia siku 7 kushoot my next video na kila siku sio chini ya milioni 10, yani 10M kushoot. Emoji zake za kulia hapo na moto kama unavyoona, afu anasema it's all about good music and nice videos for my fans. Yani kwamba ametumia siku 7 kushoot video yake inayokuja na kila siku sio chini ya milioni 10 kushoot. Yani zile cost na nini na vitu anavyo, sijui anashuti wapi huyu. Atakuwa anashuti ndani ya maji kule, Coco Beach kule, maana hizi gharama ni kubwa sana. Anasema kila kitu ni kuhusu muziki mzuri pamoja na video nzuri kwa ajili ya mashabiki zake. So yeah, Rayvanny anawa praise mashabiki zake kwa namna hii. Anataka wape vitu konki. Dudu Baya, where are you my brother? I miss you bana. Watu wako na vitu konki kama ulivyosema. Yes, konki, konki, konki fire. Wait. Fa mchezo na milioni 10 kwa siku. Wewe wiki nzima tu hata milioni 10 matumizi yako hayafiki. Sasa mwenzo kwa siku ameteketeza milioni 10. Lakini sana anawekeza, alafu pesa ipo. Juzi sikalamba dili. Watu wanasema, hey, wewe Mnyakyusa unamtania dili la mwenzake ndo hilo kapita nalo. Harmonize naye si ile benki aliwahi kufanya nayo kazi. Sasa hivi ndo inafanya kazi na Rayvanny, basi watu ndo wanasema, hey, huyu Makonde kazubazuba, Mnyakyusa kampita. Yaani Harmonize kazubazuba, Mnyakyusa Rayvanny kampita. Lakini sasa nataka nikukumbushe hizi bragging za Rayvanny zipogi tu. Sasa sijui ni bragging au nisemaje, lakini nafikiri bragging sio neno zuri. Wacha niseme hizi taarifa za Rayvanny za kutumia pesa nyingi kwenye video zake bado zinaendelea kwa sababu zilikuwepo tangu zamani. Usije ukasema ameanza sasa hivi. Hizo huwa anatupa taarifa mapema. Kuna siku ile alikuwa na shoot Ntongoze. Unakumbuka? No, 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 alikuwa hashoot, alikuwa ameachia video ya Ntongoze. Of course video ya Ntongoze ameifanya director Ivan, au mwenyewe anavyojiita Ivan Created. Ivan Created, yes. Ivan, kumbe nani Rayvanny alituwekea convo kati yake yeye na Ivan. Ikaonekana director Ivan anamwambia Rayvanny kwamba wamesema eti kila suti moja 200,000, alafu kuna watu 200. Rayvanny akamwambia chukua baba, hiyo haina ubishi wala nini. Chukua twende mjini. Kwa hapo zaidi tena ya milioni 70 alitumia.
Sasa hivi anakuja kutuambia kwa siku alikuwa anatumia milioni 10, ametumia siku 7 kushoot video yake inayokuja, na kwa ufupi tu, kwa uchache, mimi mpige zangu hesabu na milioni 70 kashatumia mjomba wako. Kwa huenda tukapata kitu kikubwa na kizuri cha tofauti sana kwenye video ya Rayvanny ambayo inakuja. Sijajua ni video ya ngoma gani, kwa sababu kama nilivyokuambia Rayvanny alitoa ahadi kubwa kwa mashabiki zake kwamba mwaka 2023, yani huu mwaka, natoa hits nyingi, kolabo nyingi, remix nyingi, jiandaeni kisaikolojia. Sasa nafikiri ameanza na remix ya Nitongoze, kwa sababu remix ya Nitongoze si ndio imetumika kwenye ile tangazo la benka au? Kwani ile what? Ile sio remix? Ah, okay. Mimi kajua remix bana. Lakini na bado tuna muda, wacha tumpe muda. Ana mengi ya kufanya, ndo kwanza tuko mwezi wa 3, yani tunaelekea kwenye mwezi wa 4. Kwa hiyo bado tuna muda na muda wetu sisi unatutosha bana. Atafanya mambo mengi ndani ya muda huu. Atafanikiwa kwa sababu sasa sisi si ndo tunapenda vitu hivi, sisi tunasubiri muziki mzuri. Kwa Ray ashatuambia kwamba pesa ni nyingi aliyowekeza kwa ajili ya mashabiki zake ili awapatie hiyo video kali. Kwa hivyo kama anavyosema ametumia siku 7 kushoot na ni kwa ajili ya hiyo video inayokuja, na kila siku sio chini ya milioni 10 kushoot. Sijui director aliyotumika atakuwa wa gharama kweli huyu director, atakuwa ni malipo yake ya siku huyu yanacheza mbali huyu. Kama milioni 10 per day, it's all about good music and nice videos for my fans. Ah, basi huyu sijui ni Ivan au atakuwa nani, Mzava, Elisi Mzava. Yule si ndo anakuwaga director wake sana, au Hans Kana. Au nani? Nani? Guru was here. Luka Swahili huyo. Au Adam Juma. I don't know, I'm trying to think out loud, lakini ndo hivyo, pesa ni nyingi imetumika kiukweli. Pesa, tumemwaga pesa. Si kwa ubaya, tumemwaga pesa, pesa ni nyingi zimemwagwa hapo, na tuseme tu Rayvanny anaahidi makubwa kwa mashabiki zake kwa sababu ametoa pesa nyingi bro, milioni 70 hivi, wao wamevaa mchezo. Anajua kwamba zitarudi kwa sababu wanaomsupport wapo, lakini pia tuna imani sana na taasisi ambayo imemwamini na kumkabidhi gurudumu la matangazo ya kampeni yao. Tumeona kijana anafanya kazi na kweli, kama hiyo pesa alopata huko amewekeza kwenye video safi. Sio haya mambo ndo tunapenda wenzio. Yaani haya mambo wenzio ndo mwelele tunapenda, yani hapo umetukosha roho. Sisi tunapenda macho yetu yasiumie, vitu fulani vyenye quality alafu vina make sense. So milioni 70 sio unafahamu mchezo wewe. Milioni 70 sio mchezo mdogo. So yeah, Rayvanny Vivan Boy Chui, he made it. Sijui video itatoka lini by the way, and sijui ni video ya ngoma gani. So kama unaweza kuguess, guess wherever you want, but I can't guess. I will wait. I think I'm good on waiting, so I will wait. Nafikiri hata wewe kama una guess yoyote niachie hapo kwenye comments, kwa sababu mimi hupenda kuona nyinyi mnachowaza, kwa sababu hiyo ndio njia pekee tuna interact. Mimi nakwambia story iliyopo, unatoa comment kuhusiana na kile nilichokiongea, basi inakuwa viedi kweli kweli. Ndo Rayvanny milioni 70. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Sarafina Jerry official kule Instagram ndo ananitambua kama hivyo. Lakini hapa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaendelea kuongea kuongea nisiwaache nyie mcomment. So naomba niondoke just like that. Bye.